Ebola est une rivière qui se situe en République démocratique du Congo, en province de l'Équateur, dans la forêt équatoriale. Cette rivière est à l'origine d'une maladie virale très dangereuse qui porte son nom, la maladie à virus Ebola. Cette maladie très dangereuse a ravagé des milliers de personnes, pas seulement en République démocratique du Congo, mais aussi dans d'autres pays d'Afrique. Elle se contamine par des contacts corporels. L'épidémie d'Ebola qui sévit dans les années 2018-2019 à l'est de la République démocratique du Congo est la troisième épidémie dans ce pays. Malgré sa dangerosité, les habitants de Butembo ont eu du mal à croire à son existence. Ce film raconte un jeune homme, Zoé, qui n'avait jamais aussi cru à l'existence d'Ebola et pensait que ce sont les agents de la riposte qui propageaient entre autres Ebola. Et moi, après la mort successive des parents de sa copine Linda Navel, il passe chez elle pour la saluer.
Mdogo wangu, unajua sasa sisi tumebaki si wawili. Yaani sijui tutaishije hapa.
Unajua nini dada? Toka mama na baba wafariki, mi sina raha.
Kwa kweli unatakiwa uwe na raha. Unajua hata si wenyewe tulikuwa wabishi. Sa yametukuta na tumeanza kuamini sasa.
Eti Ebola, Ebola. Kumbe Ebola ina exist.
Yeah, hebu fikiria sisi tumebaki wawili tutaishije sasa?
Ochika. Oh, shemeji karibu.
Yaani mpaka mchana unafunga mlango tu, eh? Alafu vipi? Uko poa?
Ah, samahani shemeji.
Eh?
Kabla kusalimu mpenzi wako ingekubidi uoge mkono. Yaani ni mikataba yenyewe tumeiweka hapa kwetu toka wazazi wetu waipewe dunia sio.
Sasa unajua mimi siwezi nikaoga, eh?
Ah, unajitani.
Yaani mimi tafadhali sana Patricia, mimi sitaoga mkono kwa sababu kabisa sitaki kugusa maji. Kwa saa hizi sitaki. Yaani samahani sana, mimi sitaki kugusa maji. Yaani hapo utakuwa kama mtu ambaye unadai niguse kwenye asidi. Yaani kwa saa hizi maji mimi niko na phobia ya maji. Saa hizi sitaki kugusa maji, sawa? Okay. Baby baby.
Ningependa ukae.
Kwa nini hutaki nikukumbatie mama?
Please, ningependa ukae kwanza.
Lakini unajua ulichokifanya pale si kizuri bwana, unataka kuniaibisha kwa dadako mdogo, eh?
Sivyo.
Yaani nafurahi sana kukuona, lakini vipi maisha yanaendelea hapa nyumbani kwenu?
Mungu anasaidia tunaishi poa.
Na biashara za wazazi wako je, unaziendesha vipi?
Naziandaza tu vizuri.
Sawa.
Unajua nimebaki mimi peke yangu.
Na unajua hata mimi si watoto wa watajiri waga tunatakiwa tuoe mbio, eh? Yaani ndio maana nimekuja hapa angalau niongeongee na wewe. Na zaidi sana kile ambacho nakifanya ni kuendelea kupingana zaidi sana na hao watu wa Ebola mpaka ni wa stop, eh?
Unajua nakushangaa sana.
Unashangaa nini?
Yaani kijana handsome kama wewe, ni wewe ulitakiwa uwe fundisho kwa wazee kwamba ugonjwa una exist. Lakini wewe nakushangaa, naona mubishi tu naona unaipinga.
Lakini Naveli, lazima ukubaliane na mimi kwanza kwamba huu ugonjwa haupo, eh? Ugonjwa wa Ebola hauexist kabisa. Yaani wanatudanganya tu, eh? Wanatudanganya mama, unanielewa?
Usipoamini na kukubali kwamba ugonjwa upo, mimi itatubidi tu tuachane. Unajua ni kwa nini? Babangu amepea dunia soko, mama amefuata pia. Tumebaki si wawili tu, mimi na mdogo wangu Tresha. Sioni nakushangaa unakuja hapa eti ugonjwa upo. Kwani kwa mbishi lakini.
Utanielewa mama. Yaani kustop hawa watu, unajua ni watu ambao kuna pesa kwanza na wananizidi nguvu kwamba wanashirikiana na government, eh, unanielewa?
Mimi nakushangaa unajua.
Unashangaa kwa nini? Unajua siku moja mtakuja kunitambua kama hero katika ukoo huu. Yaani kustop hawa watu, kwanza wana pesa tena wana nguvu kuniliko, lakini nang'ang'ana na wao ili ni wastop.
Unajua nakushangaa sana. Uhiro gani hapo? Wewe mwenyewe unakuwa mbishi.
Mke wangu. Karibu.
Karibu.
Habari zenu?
Safi. Karibu.
Huyu si agent wa Ebola huyu.
Yeah. Tunamuona jinsi alivyo.
Anakuja kufuata nini hapa?
Lakini mbona unakuwa mbishi tu?
Si Mazishi alishaisha, nakuja kufuata nini tena?
Hata kama amekwisha, siana pengine subiria atupe.
Wewe umekuja kufuata nini?
Sijui anakuja, subiria atupe maneno yake ambayo ametuleta hapa.
Salama kweli. Lakini kituo chetu cha CTE kinanituma eti nije kuhakikisha kama nyinyi wote mmepata chanjo.
Yeah, tayari tumepata.
Na mtu ambaye alihusika kwa mazishi ya marehemu mama yenu.
Yeah. Sote wote kabisa tumehakikisha.
Okay.
Mimi ningeomba kwanza dakika moja tu umfasirie mwenzangu, anakuwa mbishi. Haitaki kuelewa kwamba ugonjwa upo.
Sikiliza nikwambie, mimi siwezi nikamfasiria. Yeye mwenyewe kwa yale ambayo atakuwa akiona, matendo ambayo atakuwa akiyaona, yatakuwa akimfasiria. Sababu mbishi mwenye nguvu mbishi bwana. Mgonga ukuta aumia mwenyewe. Na vile ambavyo nilitoka kwenye kituo, niliacha huko Daktari Trimax Masivi ameaga, yule ambaye alitibu mama yake.
Eh? Eh? Nini?
Na kwa hiyo
Si ni baba eh?
Unasemaje? T-Max Masifi babangu?
ndio. Sasa bro, nini kinafanya uboeke hivi?
Ha, unaongea ukweli ama vipi unataka kunidanganya tu?
Si ni babake?
Ni babake yule? Samahani.
Hey, my God.
Samahani.
Lakini unachoongea ni ukweli kweli?
Ndio, alikuwa la matarajio kukuambia hivi. Nilitaka niende manyumbani kwenu niende nikakuarifu. So, pole sana. Okay, tuonane ndugu zangu.
Hatimaye umeamini.
Allô, Jodel, ma soeur. Oui, qu'est-ce qui ne va pas à la maison? C'est réel que notre père vient de mourir? Quoi? Ma mère aussi est tombée tout à coup? Oh mon Dieu! Ne me dis pas ça, Jodel, hein? Non, attends-moi pendant environ 10 minutes comme ça, je viens. Ma sister. Samahani sana. Naondoka, nenda nyumbani.
Pole, si pole. Mungu wangu. Yesu alikuwa mbishi. Sasa ameamini.
La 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 la. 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 La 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 la.
Chris. Chris wewe.
Wo!
Unajifanya usikii. Mlangoni kuna bisho.
Nani?
Unaniuliza mimi?
Nani mlangoni kabisa? Aha. Nani? Nani?
Yaani kwa nini unakuwa mjinga kiasi hicho? Eh? Yaani mpaka nagonga mlango zaidi ya mara 10 na hutaki kuja unifungulie.
Ah, samahani boss. Yaani nilikuwa nafanya kule kakazi.
Eti samahani boss. Huo ujinga wako mimi sitaki hapa nyumbani, unanielewa? Eh? Na siku nyingine nakuonya. Nikugonga mlango kuja haraka kunifungulia. Kwa sababu hapa si nyumbani kwenu, unanielewa?
Yes. Sitarejelea tena, nimekubali kabisa, sitarejelea kabisa.
Pumbavu wewe. Jodel? Jodel? Jodel?
Présent.
Ah. Qu'est-ce que tu fais dans la cuisine?
Je prépare du riz.
Ah, tu prépares du riz.
Oui.
Ah. Et tu ne vas partir à la cabine? Hein?
Non.
Pourquoi?
J'ai beaucoup à faire dans la maison et j'attends quelqu'un.
Tu attends quelqu'un. Ça va. Et moi, je me repose ici au balcon.
Le père de Zoé était un docteur à l'hôpital Imara. Ignorant aussi la gravité d'Ebola, il avait soigné un malade d'Ebola sans se protéger. Le malade mourut dans son hôpital, lui-même alla mourir au CTI. La mère de Zoé, ou la femme de ce docteur, mourut aussi d'hypertension dès qu'elle apprit la mort de son mari. Ces événements aggravèrent alors l'inimitié de Zoé envers les équipes de la riposte. Un mois après la mort de ses parents,
Oui, allô? Et qui êtes-vous là? Et alors, que voulez-vous me dire? Non, ça j'ai refusé. Je vous ai dit que personne de ma famille ne doit être vacciné, ça va? Vous ne devez pas arriver chez nous. Vous voulez donc tuer aussi les autres comme vous avez tué mon père? Moi, je ne veux pas de vos affaires là d'Ebola, hein? Personne n'arrive chez nous, je le répète bien, personne n'arrive chez nous. Ça va? Ah. Na ugonjwa wa Ebola. Alafu na nyinyi lazima mkubaliane na mimi kwamba Ebola hamna. Kwa nini? Babangu dokta mkubwa kama yule anawezaje fariki na ugonjwa wa Ebola? Anawezaje jiambukiza na yeye ndo anautunza?
Yeah, pengine hakushika kanuni.